Welcome to GDM International under the stewardship and anointing of the man of God, Apostle and Prophet Francis Irungu.
Mzee Daudi kasema,
We are located at Jogoo Road, Ukwala Building, third floor, opposite City Stadium.
ona mwenye yake amea.
Mtume na Nabii Francis Irungu wa huduma ya Glorious Destiny Ministries International anakualika katika The Prophetic Queen Crusade Mweki kutoka tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa Julai. Ni katika stage ya number 20 next to Kasmart Supermarket. Njoo ubarikiwe, uinuliwe, ukombolewe na upokee kibali. Usikose. Welcome to our special Sunday service for a great worship experience, faith-infused word here in GDM International. Come for your miracle, healing, breakthrough, favor and grace, starting from 8 a.m. to 2 p.m. this Sunday.
Amen. You don't need to fear. You need to faith. Instead of fearing, start faithing. Tell a neighbor, instead of fearing, start faithing. Start believing. All things are possible to them that believe. If you are a believer, nothing shall be impossible to you. I didn't hear you say a good amen. I say if you are a believer, nothing shall be impossible to you. Amen. Believers don't die. Believers believe and they are resurrected. Believers don't give the devil a chance. Believers, they have power. And the Bible says these signs and wonders shall follow them that believe. If you're a believer today, signs and wonders are your portion. If you're a believer today, miracles are your portion. If you're a believer today, the Lord is going to manifest himself in your life. I didn't hear you say a good amen. No, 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 no. Am I talking? The Bible says that cursed is he that walks in the counsel of the wicked, and blessed is he that walks in the counsel of the righteous. Therefore, if you want to be blessed, you must change the kind of people you walk with. Can somebody read for me Psalms chapter 1?
Blessed is the man who doesn't walk in the counsel.
Listen, do you want to be blessed? Do you know the kind of people you walk with can determine whether you'll be blessed or not? Yes, we are going to handle faith. Amen. Therefore, if you want to be blessed, you must change the kind of people you're walking with.
Yes.
I'm talking to you. If you keep walking with a person who tells you, why are you going to church? You only take money to the pastor. Why are you going to church? You only, that person, what he is doing when he accesses your spirit and you accept and you say, ninaona ni kama ukweli, he has already compromised your destiny, and therefore instead of blessings, curses shall follow you. Because the Bible says, blessed is the man that does not walk in the counsel of the wicked. From today, you are going to come out of the wicked people. You shall walk with the righteous in the name of Jesus. Say amen.
Amen.
You must choose whatever they are putting in your mind, because faith comes by hearing and hearing the word of God. If faith comes by hearing the word of God, therefore doubts come by hearing and hearing the word of non-believers plus their devil.
Yes.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Am I talking to somebody here?
Yes.
You must choose the kind of people you're working with. Better you not having a friend, because Jesus is a friend that sticks closer than a brother. Better you walk with Jesus. Amen. Because if you walk with Jesus, you shall succeed. I remember when the disciples were crossing over to the other side, and they were rolling on this boat, and the Bible says a storm came. And when the storm came, there is none of the disciples dared to tell them, call Jesus. All the disciples took buckets and they were throwing water from the boat. There are many people will give you so many solutions concerning your life. So many people will give you so many solutions concerning your financial problem. But I want to tell you, Jesus is in the boat. You only need to tell Jesus, oh Jesus, oh Jesus, I am sinking. Oh Jesus, I am here. Oh Jesus, oh my God. Can I hear some good amen? All The disciples, yes, they were friends. And in fact, they had Jesus both in the spirit and in the physical. Jesus was there spiritually and physically. To be with Jesus physically does not mean the boat cannot capsize. Hata ukiwa na Yesu hapa kwa hapa haimaanishi ya kwamba meli haiwezi kazama. Lazima uende a step further. Uanze kujua Yesu ni nani, uanze kujua ni nini iko ndani yake, uanze kujua mamlaka aliyo nayo.
Yes.
Wengine wanasema if Yesu tungekuwa naye hapa, hata walisema if Jesus was here Lazarus angekufa, na ni uongo. Hata Yesu angekuwa hapo bado Lazaro angekufa, kwa maana kile kinazuia ukufe si kuwa na Yesu hapa, bali ni kuamini kuwa na Yesu ndani ya moyo. Aingie ndani ya moyo, uchague maneno yako ile utaongea, uchague marafiki zako. You need to choose the people you walk with.
Amen.
Blessed
Blessed is the man who doesn't walk in the counsel of the wicked.
finished wicked. Jonah akaingia ndani ya meli ya wenyewe. Jonah akaingia meli ya wenyewe, and Jonah had become a wicked man, because a wicked man is a man that does wickedness, and a man who does not believe in Christ is already condemned. Bible says those who are in Christ, they are a new people, they are a new creation. You are not the way your mother gave birth to you. Something else has been added into your life. Right now you are not operating on the blood of your mother. And that is why the cancer that is used to be killing your people, it will not be able to kill you, because something new is in your life, is in your spirit, is in your heart. Can you say some good amen?
Amen.
There are those demons that are used to your family. There are those demons that are used to your people. There are those challenges that have challenged everybody in your family. But I want to tell you, but for you, you are a new people. Therefore, there is no condemnation to them that are in Christ Jesus. For the old is gone and the new has come. Something old will disappear out of your life naturally. Something old will disappear. Whatever demons that have been affecting your family, they are just going to disappear. They cannot accommodate you. People you're walking with, some of them, they have their own pastor by the name of a witch doctor. And therefore, whatever they talk is what they are taught in their church. Therefore, you must talk faith throughout. You must speak faith throughout. I tell you, what you are today is what you believed yesterday. And therefore, if you want something in the future, you must start faithing now. You must start faithing now. You must start believing now. You must start believing now. If you look at the woman with the issue of blood, she had so many friends. So many friends. For 12 years, issue of blood. She belonged to a church. She had her pastor. Some people had told her, this is the will of God for you. Some people had told her, you must sacrifice 1,000 bulls for you to be delivered from such kind of a demon. When pastors are unable to deal with your case, they bring the issue of money. We need 700,077 to go and purchase the most powerful anointing from Dead Sea in Galilee. Just because he knows he doesn't have the power for your healing, he can tell you anything. Shida kama hii yako inahitaji uze shamba yote. No, I tell you, for Jesus, he said, whosoever believeth, miracle, signs and wonders shall follow them that believe, that believe, that believe, that believe. Can you say amen? The issue of giving should not be pegged to your sickness. Issues of healing is not about the money that you give. Issues of deliverance is not about the money that you give, but issues of prosperity. God wants to bless you. They that are in Christ Jesus, they are sons of God. And God doesn't want to be associated with poor and confused and devilly attacked sons and daughters. God is so jealous for his people. He can destroy anything to bless you. If he gave his only begotten son so that You can be delivered. There is nothing else that God cannot give. I didn't hear you. I didn't hear you. Nasema ni vizuri kutembea kidogo ili imani yako ipanuke. Sasa Bible inasema walk. Blessed is the man. So men want to be blessed.
Who does
Men. Number two, who does not walk in the counsel of the wicked. So when you walk in the counsel of the righteous, you are blessed. When you walk in the counsel of the wicked, you are cursed. Who does not walk, mama kwenye njia ya wakosaji. Kwa hivyo hii dunia iko na njia mbili. Kuna njia ya wenye haki na kuna njia ya wakosaji. Who does not walk or stand, malizia.
in the ways of sinners, or sit in the seat of mockers.
Ehe. Haya, sasa hapo ndio shida iko. Na kukaa kwenye viti vya wenye kukejeli. Unaonanga fulani vipi? Do you want to be blessed? Do you want to be blessed? Choose the kind of people you walk with.
Yes.
Do you want to be blessed?
Yes.
Sasa umejua ni kwa nini hujabarikiwa? Si umejua ni kwa nini? Si umejua ni kwa nini?
Yes.
Eh.
Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. The following is one of a kind miracle. This man got a tragic accident that left him lame. His wounds got seriously infected. The doctors considered to amputate his leg. He came all the way from Uganda to collect money here in Kenya in order to support his hospital bills. But after a divine encounter with Jesus here in GDM International, for just a single touch, he got instantly healed, able to walk and run without his crutches. All glory and honor goes to Jesus.
Ondoka tu dada, ondoka tu. Ondoka tu, ondoka tu. Ondoka kabisa. Yes, yes. Anointing, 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 anointing. Fanyika mama, simama sasa. Tosha. Unasikiaje? Kabisa. Chungu imeisha. Bwana asifiwe sana. Unasikiaje?
Nisikia vizuri, nimepona sasa.
Eh?
Yaani nilikuwa wanataka kata mguu kwa daktari.
Walikuwa wanataka kukata mguu.
Wanataka kata mula kwa Kampala hospital.
Mlango wakate mguu.
Hata ndio ilileta mimi kutoka Uganda kuja kuomba usaidizi.
What are you saying? Umetoka Uganda?
Ndio. Nilikuja leo siku ya pili.
Ulikuja hapa.
Sasa iko mtu alikuwa anakuja kuomba usaidizi ya pesa waende wakati, lakini nikakosa kumpata.
Anasema alikuwa amekuja kuomba pesa ya usaidizi ili arudishe mguu ikatwe. Akakosa. Ulikuja lini?
Nilikuja juzi, sasa leo siku ya pili.
Juzi. Leo ni siku ya pili.
Ndio. Sasa mtu nikakosa kumpata, alikuwa mimi nalala kwa basi hapo Mirongo. Yuko bwana ndio alinileta hapa. Alinidirect.
Mzee akakudirect hapa.
Ndio. Ndio.
Akwambia peleka mguu pale itapona.
Ndio.
Kutoka kwa pastor. Kwani ni Uganda wapi?
Masindi district.
Masindi district.
Ndio.
Huko ni north ama south?
Iko south.
South. Yeah?
Mimi niko nini Munyoro.
Munyoro.
Ndio.
Sasa
You've not walked without these crutches.
I can't walk without this. Now I can walk.
Yeah? The leg was dead.
The leg was even it was not supposed to.
You are not supposed even to. It could not stand like this. It was doing like this.
Yeah.
Ananiambia ilikuwa inakaa hivi. But oh my. Serious.
Yeah,
This was also dead.
accident was serious accident.
Could you be able to lift it up? Yeah. Could you be able to lift it up before?
No.
Now you are here. Lift it up. Unaendesha boda boda.
Mimi niendesha bora. Sasa basi nakuja, nilikuwa naenda pitana na twende. Basi naepa kidogo kwa mara kunapika msindi pale. Hii sioni kitu hiyo. Nakata nyama hapa viungo pale.
Eh?
Sasa hii mkono nadhani sasa sio mbaya hata naweza.
Yeah? Hai. Bwana asifiwe.
Sasa mimi nashukuru sana, jina yangu ni Kasangaki Fred kutoka Uganda, Kampala, Masindi District. Mimi nilianguka accident. Sasa ni mwaka 3, nilikuwa hata najua hata mimi naweza rudi kwa saa Mungu hivi. Kwa sasa hata bibi ilikuwa ametoroka. Aliniwacha na watoto 3, lakini mmoja kwa mdogo kaenda naye, hiyo kubwa ndio wawili waiko nyumbani, waiko na mama. Lakini sasa mimi naona vile wananiombea mimi hakuna shida yoyote, mimi naweza rudi nafanya kazi yangu. Hiyo ndio nia ya Mungu, kama anapata hivi utapata bibi ingine. Hiyo tu sawa, lakini kazi mimi naweza fanya, hata mimi naweza lima sasa. Ndio. Mimi naweza kamata jembe na lima, after kulima mimi naenda kwa kazi yangu boda boda tena nafanya. Ndio sawa. Asanteni sana.
Amen. Sasa hujai kuja hii kanisa tena.
Asante. Ndio.
Hujawahi kuja hapa tena. Kanisani hapa.
Mimi nilikuwa bado fika hapa. Ndio ni mara ya kwanza.
Ulikuja kutoka Kampala lini?
Nilikuja leo ni siku ya pili kama niko pande.
Siku ya pili.
Ndio. Na lakini sasa hiyo program imenileta yote, Mungu ameikata out sasa. Na saa hii nasikia hakuna shida yote kwa mwili yote sasa. Niko sawa. Ndio hiyo. Hakuna shida.
Uko na simu?
Mimi hauna simu. Yaani kwa maisha ya pesa kutibu bado na shida tu. Sasa kwa bado pata chance ya kupata simu.
Unatibu, unatibu, unatibu. Sasa ulikuwa umekuja uende ukakatwe mguu.
Sasa hivyo dada yangu ilionekana pande. Sasa nilikuwa nimekuja kwayo kupata usaidizi. Huko tunapiga simu panapita. Panapita ndio mimi naamuka tu, yani niko kwa maumivu. Nilifika sehemu alikuwa waipo, wakasema bwana yake nipata kazi driver hapa Kilama. Watu wengine ndio wako kwa nyumba wanapangisa. Sasa hapo ndio maisha yakakuwa ngumu kwangu, mimi nalala kwa basi kula pia ya sita. Lakini hiyo Mungu ndio amenidirect mpaka hapa kutoka Uganda. Ndio hiyo.
Bye. Nenda salama.
Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema,
Hana memory. Alifungwa.
Sijui kama mtu alimpiga.
Anaongeanga.
Anaongea lakini akumbuki.
Eh?
Akumbuki.
Akumbuki. Akumbuka saa hii. Ishawekwa. Anajuanga jina yako.
Najua.
Lakini akumbukangi.
Akumbuki kitu ikifanyika kama dakika 5 imepita hivi, ajui hiyo sasa amesahau.
Okay, simama hapa. Wenyu ni wapi?
Nyanza.
Unasema akumbukangi. Mamako anaitwa nani?
Anastasia.
Babako
Babangu alikufa.
alikufa. Unasema akumbukangi. Ulisomea shule gani?
Primary ama secondary?
Primary.
St. Elizabeth.
St. Teresa's.
St. Elizabeth.
St. Elizabeth. Ulipata marks ngapi?
302.
Ulisomea secondary gani?
Ngara Queens High School.
Ngara Queens.
Yeah.
Ulipata marks ngapi?
Sijamaliza bado, ndio niko form 4.
Ati baba alikufa. Alikufa mwaka gani?
97.
Alikuwa amelazwa hospitali gani?
St. James.
Tuambie ni nini inapita kwa akili yako.
Kushangaa tu nashangaa.
Eh?
Jua kumbukangi kitu.
Huyu atakuwa engineer wa ndege.
Amen. Amen.
Hiyo kitu imetoka. Na ilimwanza wakati baba yake alikufa. Mama, imeisha. How old are you?
18 years.
Ulizaliwa when?
1987.
Piga, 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 piga. Imefanya nini?
Hakuna kufanya miaka mingi.
Hakuna kupona, inainukanga.
Hapana. Ni ugonjwa tu.
Hainukangi, itainuka. Hainukangi.
Hapana.
Ha?
Hapa tu kuumwa ni hapa.
Inukangi, haitainuka saa hii.
Hapana.
In the name of Jesus, touch, power, finish. Inua hivi. Kabisa. Weka chini. Inua. Juu. Inua. Zungusha. Zungusha, zungusha mama. Amen.
Amen.
Ati hainukangi.
Hapana.
Miaka ngapi?
Miaka mitano karibu tu mitano.
Mmekuja na nani?
Kuna mtoto wangu wewe, msichana wangu.
Ita narua. Mwekuru waku nene ane ahona. Mama anainuanga mkono.
Pastor. Mama ameteseka miaka karibu 5, mama inuangi hata kulala ni shinda pastor.
Anainuanga mkono. Mkono inainukanga.
Hapana kufanya hata kulalia.
Jionee na macho yako. Jionee na macho yako. Inua mama. Yeah. Piga makofi yako. Lakini ikakwama, ikawezi inua.
Nikakwambia ni ukweli pastor.
Miaka ngapi?
Miaka 5.
Eh?
Miaka 5.
5. Hebu inua kama polisi namna hii. Fanya hivi. Fanya hivyo kabisa. Fanya hivi. Eni. Fanya tena.
Marita ya kwamba tawolimbia kalingo wa Simeon thine. Era woni go diki pastor na njara yakwa kubwerwa ari wako ya ki pastor njara yakwa ka bwana ntwa thine yonde ndite miaka 5 buruni burungu werwa ni.
Na dhai.
Na dai ni kuiweka na njara nkomiokire na nkamelo yono tere yo. Lo yono tere yo.
Mpendwa mtazamaji, wale wote ambao mnanitazama, Mungu awabariki sana sababu ya kutazama kipindi hiki. Mungu awainue sana. Umeona miujiza ambayo Mungu anatenda hapa. Miujiza, ishara na maajabu. Kwa nini? Kwa maana tunatumia imani. Imani ni mystery. Imani is so mysterious. Faith is so mysterious because you believe the impossible. The Bible says that all things are possible to them that believe. And with God, nothing shall be impossible. So if you believe, all things are possible. And nothing shall be impossible to them that believe. And then the Bible says, with God, all things are possible. So me plus God, all things are possible. Together with God. If you are there, you have a problem, you believe God, mkiwa na Mungu, all things are possible.
Kuna siku mitume waliingia ndani ya meli, kufika katikati ya bahari kukawa na machafuko. Lakini sababu Yesu alikuwa pale, wakamuita, bahari ikatulia. Na mimi ninaona kuna mambo inakusumbua na Mungu anaenda kuituliza saa hii katika jina la Yesu. Ninataka ufanye hivi, nataka ujiunganishe pamoja na mimi katika imani hii. Umeona tuko na makrusade, hata saa hii tunaenda Mwiki. Hii wiki inakuja tuko Mwiki. Ningetaka usimame pamoja na sisi. Kuna watu ambao walisimama na mimi sababu ya crusade ya Njiro, na tuliona Mungu kwa njia ya kipekee. Nitakuletea hiyo miujiza kwa program inayokuja, na Mungu anaenda kuinua. Niliona kiwete anatembea pale, niliona bubu anaongea pale. Kuna mama ambaye hajaona miaka 4 pale, aliona mkono wa Bwana ulikuwa pale. Hata watu huko wakashangaa sana. Hata wengine wakauliza, is it possible mtumishi atumike kwa miujiza kama hii? Na mimi ninakwambia it's not about whether it is possible, no. Si kama inawezekana. Biblia inasema with God all things are possible. Mradi Mungu wako, mambo yote inawezekana. Sasa usije ukakata tamaa. Jione miujiza hii. Nataka niombe pamoja na wewe. Na ninataka unitumie sadaka. Na siku ya leo ninataka unitumie sadaka siku ya leo. Kila mtu popote unanisikiza, ninataka unitumie sadaka ile ambayo uko nayo. Wale ambao wako na maelfu nitumie maelfu. Wale ambao wako na 500 nitumie saa hii. Wacha ingie katika simu hizi ambazo unaona hapa. Na Mungu anaenda kukubariki. Simama na kazi ya Mungu. Kuna watu wamesimama na makazi ya mapepo, na nimekuambia walienda wakaabudu mapepo, familia mzima ikauzwa. Mwingine akaenda kwa devil worshiper, familia mzima mnateseka. Ametoa sacrifices zake huko. Mwingine akaingia kwa wachawi, akachukua madawa, watoto wanaumia, mke anaumia, mzee anaumia, watu wanaumia katika familia. Nimekuambia vizuri ya kwamba mtu mmoja tu akiingia kwa wickedness, familia mzima inaweza pigwa. Na ndio ninakwambia saa hii, wewe nawe panda mbegu yako kwa madhabahu, ukomboe familia yenu. Vile wao walipeleka sacrifice yao kwa wachawi, familia mzima ikapigwa. Wewe nawe toa yako kwa Mungu, komboa familia yenu. Mama, yaweza kuwa mzee wako haumuelewi, komboa familia yako. Baba, yaweza kuwa mke wako haumuelewi, komboa familia yako. Vijana na wadada, mnaweza kuwa wazazi wenyu hamuwaelewi, waliwapeleka kwa waganga, waliwapeleka kwa wachawi, komboeni familia yenu. Tuma sadaka yako, tuma chochote ambacho Mungu amekupa kwenye hizi namba unaona hapa. Mimi nitaomba na wewe, na usisahau kesho Friday, na usisahau siku ya Sunday tuko hapa na tunaomba maombi hiyo yote, na tuna deal na maroho zote za conspiracy. Ni nani alichukua miungu mkateseka? Nani alichukua mapepo mkaumia? Ni nani aliuza familia mzima? Wewe haujui. Nitumie saa hii sadaka yako. Kile walitoa huko, pengine walitoa pesa nyingi. Huwa ambao utoe pesa nyingi. We jiunganishe tu, onyesha Mungu imani yako ya kwamba yes, Mungu ninge sacrifice pesa nyingi, lakini sababu niko na hii, wacha nitoe. Wao walitoa watoto, wengine wakatoa ng'ombe na mbuzi, wengine wakachinja wanadamu, wengine wakatoa pesa nyingi kwa waganga ili muuzwe. Sasa unapata mtu mmoja ndiye anabarikiwa, hawa wengine wote wanaumia. Mmoja ndiye ameinuka, hawa wengine wote wanamlamba miguu. Mmoja ameinuka, wewe hujui ni nini kiliendelea. Ndio ninakuambia, na wewe huwezi, you cannot handle that. Huwezi handle, umejaribu na umeshindwa. Na mimi nakuambia tuma tu sadaka yako hapa, tuma kwa hii simu unaona hapa, tuma hapa GDM. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana. Na wakati naomba hii maombi, ujue mkono wa Bwana unaenda kuwakomboa nyinyi wote. Kunahitajika mtu mmoja asimame in the gap for the sake of a whole family. Ikiwa mtu mmoja akiingia kwa uovu, familia mzima inapigwa, taifa mzima inapigwa, kabila mzima inapigwa. Kunahitajika mtu mmoja asimame kwenye haki ili taifa mzima likombolewe. Na mimi najua mnaenda kukombolewa in the name of Jesus. Baba, ninaomba utazame huyu ambaye anasimama na hii kipindi. Naomba utazame huyu ametuma sadaka zake wakati huu. Analia ya kwamba familia yake yote ikombolewe, ndoa yake ikombolewe, ndugu zake wakombolewe, dada zake wakombolewe, watu wao wakombolewe, biashara yake ikombolewe, maisha yake ikombolewe. Mmoja akiingia kwa mashetani, familia mzima inapigwa. Na huyu anaingia katika utakatifu wa Mungu, katika matoleo ya haki, nao familia mzima ikombolewe katika jina la Yesu. Tena ninaomba Mungu wangu uinue mtu mmoja ambaye ananitazama awe na imani kuu, Imani ambayo itakomboa familia mzima. Hata wale ambao Mungu wangu hawana chochote cha kutoa, wakati wanatuma hizi SMS kwa hizi namba, ninaomba ukawasikie. Ikawa hizi SMS wanatuma ni ishara ya kukubaliana kwao pamoja na mimi ya kwamba they need familia mzima iwekwe huru. Yule aliwauza ashindwe na hiyo mapepo iwarudie, lakini wewe Yesu utawale milele katika maisha ya hawa. In the name of Jesus, amen.